Namna ambavyo yanavyotendeka, aina tano ya miujiza inavyotendeka. Kwa hiyo ni lazima tuijue. Alafu nirudi kusema kwamba na tunapozungumzia muujiza ni eneo moja tu ambalo kama muujiza unafanyika kwa sababu kuna jambo linalotaka litendeke, kuna jambo ambalo Mungu anataka alifanye. Sasa muujiza unaotendeka una maana ya kukuaminisha katika kile ambacho unakifuata ama katika kile ambacho unakitafuta ama katika kile ambacho unakitaka. Sasa muujiza si chochote, si lolote kama tutaishi, yawezekana tuko nje na hali ya utakatifu ama na hali ya kuendelea kumtafuta Mungu. Kwa hiyo unakuwa muujiza si lolote na si chochote, na unaweza ukahukumiwa na ukaenda jehanamu na muujiza ulishatendewa. Kwa hiyo muujiza, naomba uelewe kwamba sio kinga, sio kinga ya kukufanya kwamba ukishaupata huo muujiza basi tayari umekata tiketi ya moja kwa moja kwenda mbinguni. Naomba hayo mawazo yaondoe. Muujiza ni tendo ambalo linalotokea kukuondoa tu kwenye eneo fulani ambalo limekukamata kwa wakati huo, kwa wakati huo. Na wala muujiza sio fundisho, sio fundisho. Muujiza sio fundisho, lakini ni tendo ambalo linatokea. Mtu alikuwa katika mazingira fulani magumu, linatokea linamwondoa katika eneo hilo, lakini linapomwondoa huo muujiza, unapomwondoa ama unapotendeka, mtu anatoka kwenye shida hiyo, unakuwa tayari umeshamaliza kazi yake, umeshamaliza kabisa. Kwa hiyo muujiza ni hatua nyingine ambayo hatuwezi kuishimika sana kuifanya, yawezekana kwamba kuwa ndio kiroho. Kuna mtu ananisikiliza vizuri? Mimi mwenyewe ni muumini sana wa muujiza kwa sehemu yake, kwa eneo lake, kwamba kama wewe unaendelea na Mungu, kama wewe unaendelea kumwabudu Mungu, kama wewe unaendelea kumcha Mungu, una haki ya kutendewa muujiza, utoke kwenye eneo ambalo wewe yawezekana limekushika, yawezekana limekukamata, yawezekana limekukandamiza hapo, nikuachie ili uendelee na yale ambayo yanayopaswa kufanyika. Wewe kama mgonjwa ni lazima ufunguliwe, alafu upate nguvu ya kuendelea kumwabudu Mungu, ya kuendelea kumtukuza Mungu, ya kuendelea kumwita Baba. Ni lazima utoke kwenye magonjwa, kwa sababu nyumbani mwa Baba yako mambo mengi ya kufanya. Kama utakaa umelala, mambo mengine hayatafanyika. Sasa muujiza unakuja ili uondoke hapo, alafu kuna kazi ya Jehova unayopaswa baada ya kupona, baada ya kupata ile shida yako, muujiza umetendeka, unapaswa sasa uinuke na kwenda kufanya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Naomba makofi na vigelegele yaongezeke.